And I believe that one of the contributing factors to the easing of world tensions and the
Ni miaka 99 tangu mwaka 1919 ambapo mhubiri wa Injili Billy Graham aliyepata umaarufu mkubwa duniani katika karne ya 20. Graham ni raia wa Marekani, alianza kuhubiri jijini London, Uingereza mnamo mwaka 1954 akikusanya maelfu ya watu wa kila aina alipofanya mkutano ya hadhara ya Injili. Graham aliwahi kuhubiri nchini Tanzania miaka 55 iliyopita tangu nchi iitwe Tanganyika, ikiwa ni sehemu ya ziara yake barani Afrika. Kwa zaidi ya miaka 60, inakadiriwa kuwa amehubiri kwa jumla ya watu milioni 210. Alikuwa Mkristo akiwa na umri wa miaka 16 baada ya kumsikiliza mhubiri mmoja na kuanza huduma ya mahubiri mwaka 1939. Graham ambaye alifanya kazi kama afisa wa mauzo, aliendelea kuwa mmoja wa wahubiri wenye ushawishi mkubwa miongoni mwa watu wa dini zote, huku akiwashauri marais na viongozi wengine wengi duniani juu ya imani ya Kikristo. Alijenga uhusiano wa kirafiki na marais kadhaa wa Marekani kuanzia Truman hadi Nixon na hata Obama.
And I believe that one of the contributing factors to the easing of world tensions and the prospects of an era of peace is the great spiritual awakening that we believe is taking place in many parts of the world.
Naamini kwamba moja kati ya sababu kubwa zinazochangia kuongezeka kwa mivutano duniani na kutia shaka juu ya amani ya bara Ulaya ni roho ya uovu ambayo tunaamini imetawala katika maeneo mengi duniani.
Mkutano wake wa mwisho wa hadhara ulikuwa mwaka 2005 jijini New York, Marekani, akiwa na umri wa miaka 86. Mnamo mwaka 1949 alipata umaarufu mkubwa wakati akihubiri kwa wiki 8 chini ya hema kubwa huko Los Angeles. Na wakati wa harakati za mashirika ya kupigania haki za binadamu, Graham aliibuka kuwa mkosoaji mkubwa wa ubaguzi wa rangi nchini Marekani. Katika kuangazia pengo aliloliacha Billy Graham, mchungaji Eliona Kimaro ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kidini anazungumzia swala hili.
Ni pengo kubwa kwa sababu actually alikuwa ni mtu ambaye ameisaidia jamii spiritually, physically, even mentality, economically. Kwa hiyo amesaidia jamii sana kwenye mambo mengi, sio kwamba ameisaidia Marekani au Uingereza peke yake. Contribution yake ni worldwide, amesaidia dunia nzima. Amekuwa mhubiri mkubwa wa Injili, amekuwa mnenaji, mtu mwenye nguvu na mamlaka kubwa. Amefanya mambo makubwa ya kijamii katika kuwasaidia wanyonge na maskini, kutetea haki za binadamu. Ni mwandishi wa vitabu vingi sana, vingi mno. Several times amekuwa na mikutano mikubwa Afrika, amekuwa akihangaika na umaskini wa Afrika. Kwa hiyo kumpata mtu kama yeye ni wale ambao watakubali kusoma vitabu vyake na pengine kumwangalia na Mungu kuwavutia. Kwa hiyo ni pengo ambalo wakati mwingine tunasema mtu akitoka mahali hapawezi kuzibika, kwa sababu kila mtu ana uniqueness yake na namna ambavyo Mungu anamweka na kumtuma kwa wito ule. Kwa hiyo pengo ni kubwa sana kwa serikali zote duniani, naweza nikasema lakini labda waathirika wakubwa sasa, kama alikuwa ni mshauri wa serikali kwenye White House ya Marekani, wamepoteza mtu mwenye heshima kubwa aliyekuwa na maana kubwa duniani.
Rais Donald Trump amemwelezea Graham kama mwanaume wa pekee. Akiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, Trump amesema mhubiri maarufu wa Injili Bill Graham hakuna aliyekuwa kama yeye. Atakumbukwa na Wakristo na watu wa dini zote, kwani mwanaume wa kipekee kabisa. Bill Graham, pumzika kwa amani.